Dunia ilitoka gizani miaka 1880 baada ya umeme kuanza kutumika majumbani. Umeme huu umekuwa uti wa mgongo kwa maendeleo ya nchi zote duniani. Kwani licha ya matumizi ya nyumbani, umeme pia unatumika katika kilimo, viwandani na katika maeneo mbalimbali ya kuongeza kipato. Tanzania kama nchi nyingi barani Afrika zenye neema ya vyanzo vingi vya maji, tumekuwa tunategemea sana umeme utokanao na maji.
Na kama mnavyojua tumezoea umeme unaotokana na maji, na hivi juzi juzi imegundulika gesi. Kwa hiyo kwa muda huu vyanzo vya umeme nchini ni gesi, maji pamoja na mafuta.
Wote ni mashahidi kwamba kwa miaka kadhaa iliyopita nchi yetu imekabiliwa na uhaba wa umeme na ambapo serikali ililazimika kuingia gharama kubwa kuweza kuondoa au kuzuia mgao kuwepo kwa kuleta mitambo mingine ya kukodi, na hasa baada ya hali ya mvua hapa nchini kutokuwa sio nzuri.
Kutokana na mabadiliko ya hali ya tabia nchi, climate change, iliyosababisha upungufu katika vyanzo vya maji, serikali imechukua changamoto ya kuangalia nishati mbadala ili kufua umeme kwa ajili ya matumizi ya wananchi.
Tulikuwa na vyanzo vya kutosha. Kwa mfano, chanzo cha kutosha cha maji kilikuwa kinatosheleza nchi kwa muda wa miaka mingi, na ilitegemewa kwamba hiki chanzo kingeendelea kuwa tegemeo kwa uzalishaji wa umeme hapa nchini. Lakini kulingana na mabadiliko ya tabia nchi, hiyo imekuja kuonekana kwamba haiwezi kuendelea kutegemea maji. Ni swala ambalo litaleta ukinzani. Lakini mkakati tulionao serikali kupitia wizarani ni kuongeza vyanzo vya uzalishaji. Hii ikiwa ni pamoja na vyanzo vya nishati mbadala na jadidifu, kimojawapo kikiwa chanzo cha joto ardhi.
Moja ya nishati hii mbadala ya joto ardhi, ambayo japo uwekezaji wake kwa awali kwenye kuandaa miundombinu yake ni gharama, imeonekana kuwa ni njia ya kuaminika na ya uhakika pindi nishati hii itakapoanza kuzalishwa.
Joto ardhi ni ngumu kidogo kuianzisha mwanzoni, gharama zake ni za juu, lakini gharama zake za uendeshaji ni kidogo sana, kwa sababu ile nishati iko ardhini na inatoka kule, gharama yako ni kuitoa kule tu na kuingiza kwenye mitambo. Na uzuri wake mkubwa ni kwamba haiangalii hali ya hewa. Lakini wakija kwenye masuala ya maji, maji ni kwamba yapo kwenye bwawa, unayaona, yanaonekana. Kwa hiyo unapokuwa unataka kujenga ni rahisi sana kujenga. Lakini kwenye joto ardhi inahitaji kwanza uweze kufanya utafiti wa kutosha, uwe na data za uhakika na uweze kuzitathmini kwa uhakika kabisa na kuondoa uwezekano wa kuweza kuchimba alafu ukakosa joto ardhi. Lakini ukishaipata, umepata nishati ya uhakika na umeme wa uhakika.
Ziko faida kadhaa za nishati ya joto ardhi kwa upande wa umeme. Mojawapo ni kwamba inatumika kama base load, yani kama umeme ule wa msingi. Ikishaanza haizimiki. Na tofauti na vyanzo vingine, kwa mfano maji unaweza kusema yanaisha. Lakini joto ardhi ni kwamba ukishatoa ule mvuke na maji vikazalisha umeme. Nimesema kuna radiator ambayo ina separate steam au mvuke mkavu na maji. Yale maji yanachukuliwa na kuelekezwa tena kwenye shimo jingine, yanatumbukizwa huko chini ili yakakutana na mkondo wa maji ule mwingine ambao unakwenda kuchemshwa kwenye maji. Kwa hiyo unaweza kusema ni closed circuit, inazunguka. Kwa hiyo mnatoa steam na yale maji yanarudi tena kule chini, alafu yanarudi tena yanachemshwa, yanatoka kama steam hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza kusema actually hii ni nguvu ambayo inaendelea moja kwa moja. Wanasema ni renewable, yani haiishi. Bei ya umeme unaozalishwa na nguvu hii ya joto ardhi ni nafuu sana kuliko vyanzo vingi. Tatu, tofauti na vyanzo vingine ambavyo vinaharibu mazingira, nishati hii ya joto ardhi Haina uharibifu wa mazingira wa kiasi hicho. Yaani ni kama ni kwamba hakuna uharibifu wa mazingira. Ukiachia hilo, hii ni nishati ambayo ni ya uhakika. Yaani ukishakuwa na umeme ambao unazalishwa hautegemei kwamba resource hii au rasilimali hii sasa inaisha, kwamba unapata hofu. Yaani ni kwamba iko ni ya uhakika zaidi. Lakini pia kwa Tanzania kuendeleza joto ardhi itapelekea kuanza kuachana na vyanzo vingine vya kuzalisha umeme vilivyo ghali. Kwa mfano mafuta. Tunaagiza mafuta ili tuweze kutembeza kwenye vituo vyetu. Tukiwa na umeme wa kutosha wa geothermal, tutapunguza uagizaji wa mafuta au uzalishaji wa umeme kwa kutumia mafuta.
Moja ya tatizo kubwa kwenye matumizi ya umeme ni gharama za uwekezaji na uendeshaji. Nishati ya joto ardhi ina faida kadhaa ambazo zaidi ya kuhakikisha Tanzania inakuwa na umeme wa uhakika, pia itatumika katika maeneo mengine ya kimaendeleo.
Kwa hiyo faida nyingine ya matumizi mengine zaidi ya kuzalisha umeme ni inatumika kwenye mashamba ya maua, ambapo kama nilivyosema tunapisha mabomba ambayo maji haya moto yanapita, halafu kuna mafeni yanapuliza ile, yanazungusha ile hewa ya joto joto mle ndani. Kuwepo kwa hewa ya joto joto mle ndani kwenye ile greenhouse inafanya fungus asiweze kudevelop. Kwa hiyo inaondoa gharama za mtu kununua madawa yale, inaondoa uharibifu wa mazingira, pia inaondoa athari kwa wale wafanyakazi wanaofanya kazi mle ndani kutokana na zile kemikali. Na maua pia yanakuwa kwa haraka kwa sababu ile temperature iko controlled mle ndani. Tumesikia mahali ambapo kumekuwa na chemichemi ya maji moto kwamba watu wanakwenda pale wanaloweka miguu yao ili kutibu fungus na magonjwa mengine ya ngozi. Ni kweli. Wenzetu Kenya kuna mahali wameweka swimming pool ya maji haya yanayotoka huko chini. Wanayapooza baada ya kuwa wametembeza, wamechuja kwenye mvuke na maji, wanayapooza kwenye stage mbalimbali, alafu wanapeleka kwenye swimming pool ambapo tunasema ni spa. Watu wanakwenda kuogelea mle ndani kama sehemu ya utalii, lakini pia kama sehemu ya tiba. Wanasema ukitoka huko ndani, ukishaogelea ukitoka huko ndani, baada ya masaa machache ngozi yako inakuwa kama mtoto mdogo. Kama ulikuwa na fungus mzee ndio sahau. Kwa hiyo ina matumizi pia ya namna hiyo. Hali kadhalika majumbani inaweza kutumika kwa ajili ya kuchemsha maji ya kutumika majumbani. Japo maji yenyewe yanatoka chini huwezi kuyatumia, lakini unaweza kutumia yale maji ya joto ukapitia kwenye coil ambayo inakuwa iko contained kwenye container, kwa sababu ni ya moto, ile maji ya moto yanaambukiza ule ujoto wake kwenye maji ya baridi unatumia majumbani. Inaweza pia kutumika kwa ajili ya kuleta joto ndani ya jumba. Baada ya kutumia zile hita za umeme, unaweza kuweka radiator pale inapitisha hiyo maji ya moto hiyo, alafu kuna feni ambayo inapuliza ile hewa ya joto ambayo imetokana na maji yanayopita kwenye mabomba yale, inazunguka chumbani, unapata joto. Kwa matumizi mengine zaidi ya kuzalisha umeme kwa upande wa joto ardhi yako mengi. Na sisi tumejipanga hicho, tutakuwa na idara kamili itakayokuwa inafanya tafiti na kuendeleza matumizi haya sehemu nyingine. Sio kufanya tafiti tu, pamoja na kupromote, ikiwa ni pamoja na kuongea na wadau, kushawishi viwanda vikajenge karibu na maeneo yenye geothermal ili waweze kutumia nishati hii, kushawishi wananchi wanaokaa maeneo hayo waanze ufugaji wa samaki, waanze ufugaji wa kuku, waanze ufugaji wa ng'ombe. Kote huko geothermal inatumika.
Hadi sasa kampuni ya TGDC inaendelea na utafiti ili kubaini vyanzo zaidi vya joto ardhi. Lakini kuna maeneo ambayo yamepewa kipaumbele kwa sasa ambayo inatarajiwa kuanza kuzalisha nishati hiyo hivi karibuni.
Joto ardhi iligundulika kwamba ipo ya kutosha nchini, na hii ilifanyika katika miaka ya 70. Ni maeneo mengi tu yaligundulika, na mara nyingi inakuwa katika maeneo yenye ambayo inapitiwa na bonde la Ufa.
Kuna maeneo kadhaa ambayo tayari tumesha yaweka kwenye mpango. Eneo la kwanza ni eneo la kule Mbeya, sehemu inaitwa Ziwa Ngozi hadi kule Songwe, kule pembeni mwa uwanja wa ndege. Eneo la pili ni ziwa lile la Natron, Lake Natron kule Arusha, karibu sana, jirani sana na ule mlima wa Oldoinyo Lengai. Eneo la tatu ni eneo la Kisaki hapa Morogoro. Eneo la nne ni eneo la huku Utete upande wa Rufiji wanaita Luhoi. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo tunataka tuanze kufanya utafiti wa kina Maana pre-feasibility na baadaye tutafanya full feasibility ili kuweza kubaini uwepo wa nishati hii ya joto ardhi.
Mpaka sasa kiasi ambacho kinaonekana ni hazina hapa nchini ya joto ardhi ni kiasi cha megawati au zaidi ya megawati 5,000. Joto ardhi tunategemea kwa hapa nchini iweze kuongeza uzalishaji wa umeme, na ni katika kusaidia vile vyanzo ambavyo vipo, ambavyo tumevizoea.
Pamoja na hatua iliyofikiwa katika kuanza kuzalisha nishati hii, serikali inawakaribisha wawekezaji wa ndani na nje ambao watakuwa tayari kuunga mkono juhudi za kuzalisha nishati
Tufanye utafiti tugundue ile steam.
ya joto ardhi.
Tukishaipata sasa, gharama inayofuata tunamkaribisha mwekezaji alete mitambo yake, aje aweke, aanze uzalishaji. Sasa kwa mwelekeo huo, mwananchi atanunua umeme unaotokana na joto ardhi au TANESCO atanunua umeme unaotokana na joto ardhi kwa bei nafuu.
Ili kuhakikisha Watanzania tunaendesha umeme huu kupitia teknolojia mpya kabisa, juhudi za kusomesha wazawa zinaanza ili tusitegemee wageni kutuendeshea na kushika sehemu nyeti za teknolojia hii mpya. Umeme ni muhimu sana kwa maendeleo ya uchumi wa nchi na wananchi wake. Lakini umeme wa bei nafuu ni chachu ya maendeleo ya nchi na wananchi wake.
Kama wenzetu walivyokadiria uwezo, watu wenzetu wa Kenya, Ethiopia walivyokadiria, na sisi hapa kwetu tunakadiria kwamba angalau zaidi ya megawati 5,000 tunaweza tukawa na resources yenye uwezo wa zaidi ya megawati 5,000. Lakini tunaendelea kufanyia uchunguzi swala hilo ili kwamba muda mwafaka ukifika na sisi tukichimba tutazidi kuonyesha upeo zaidi kwamba ni kiasi gani na ni uwezo gani wa nguvu hiyo ya nishati ya joto ardhi tunayo.
Lakini chukua nafasi hii kutoa shukrani zangu kwa commitment ya serikali kupitia wizara yetu ya nishati na madini. Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Muhongo amekuwa na msukumo mkubwa sana. Lakini pia katibu wetu mkuu Mheshimiwa Maswi na amekuwa na msukumo mkubwa sana. Na hali kadhalika mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Mhandisi Felchesmi Mramba naye amekuwa pia na msukumo mkubwa sana kuona kampuni hii imeanza na imesimama imara, na wote hao pamoja na wadau wengine wametupa support ya juu sana.
Ni mategemeo yetu kwamba miaka michache ijayo basi chanzo cha joto ardhi kitakuwa kinasaidiana na vyanzo vingine vilivyopo ili kuweza kuongeza uzalishaji nchini.
Umeme huu wa nishati mbadala ya joto ardhi una nafasi kubwa sana kwenye kuendeleza uchumi wa wananchi na taifa kwa ujumla.